Tuje hapa katika sasa siasa za nchi sasa, ambapo wananchi wengi wanaona ni kwamba kumekuwa na tension katika siasa za United Opposition na Kenya Kwanza ama serikali, na ni kwamba kwa sasa kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua yuko kule Marekani ambapo amekuwa akitoa matamshi yake siku kwenda lile nyingine, na ni matamshi ambayo yamechukuliwa kwa uzito sana hapa nchini Kenya na viongozi na wengine wa Kenya, wengine wanapinga, wanasema anaaibisha nchi, wengine wanashikilia, wanaishika mkono. Kama kiongozi wa nchi ya Kenya, unaona jambo lile kiongozi huyo anayofanya akiwa kule Marekani ya kuongea kwamba nchi ya Kenya ni kama haina security ya kutosha, ni ya kweli? Na kama ni ya kweli, inasaidia nchi ama anaaibisha nchi?
Asante sana. Nikubalie turudie historia ya Kenya.
Ndio.
Unajua mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Tukiangalia pale mwanzo wa Kenya ilipoanza baada ya kupata uhuru, kulikuwa na vyama viwili ambao vilikuwa vinashindana.
Ndio.
Kulikuwa na KANU na KADU, na kwa njia moja ama nyingine serikali, wale walikuwa serikalini walitumia uwezo wa kiserikali kunyanyasa na kulazimisha KANU kudissolve na kujoin KANU.
Ndio.
Wale walikuwa viongozi wakati huo, watu wa Kenya watasoma kwa historia yetu, ni kwamba kutoka wakati ule nguvu za chama zilianza kuisha, na ni kutoka wakati ile tulikuja mpaka tukapita ile I mean, nje ya chama kimoja, ile ilikuwa inaita de facto, mpaka tukakuja de jure.
Ndio. Ndio.
Yani de facto ni kuangalia tu mambo vile yalivyo, mpaka ikakuja kuwa sheria, na sasa tukatumia nguvu nyingi sana hapa miaka ya 90, 1990, 1990, 1993, mpaka sasa tukarudi tena kwa multipartyism.
Ndio. Ndio.
Kurudi kwa multipartyism tuliopen ile tunaita democratic space ambayo ikakuwa sasa tena haina control, tukaingia tena kwa chaos.
Ndio. Ndio.
Unaona, sasa saa hii ukiuliza Kenya iko na vyama vingapi na ni vya nini? Sasa vyama vimegeuka, badala ya kuwa chama cha kisiasa kimeenda mpaka ikakuwa ni kama a company, a company with a director, na ule director ndiye ana control matters.
Ndio. Ni kama ni biashara ya mtu. Ndio.
Ukiangalia nchi zile ambao kuna real political parties, kwa mfano South Africa, uliona sasa watu akina Govan Mbeki wakikosea kidogo tu chama kinakuambia kaa kando.
Ndio.
Ya, ukienda nchi nyingine kama Japan, unaona ukikosea kidogo chama kinakuambia kaa kando.
Ndio.
Pale kuna ile mpangilio ama rule of law na hivyo vyama vina that power. In Britain kwa mfano, sisi tulizaliwa na Britain.
Ndio.
Unaona mtu anakuwa prime minister kwa mwaka miezi 5, akikosea kidogo nasikia chama inaambia kaa kando, na anakaa kando.
Ndio.
Sawa. Sasa hapa ndio sasa uingie na ujenge chama chako, lazima uangalie ukuwe controversial, lazima ukuwe ni bado unatumia hiyo nguvu, badala ya hata kuuza policy na kukua na ile tunaita ideology ina attract, lazima utumie matusi, na ndio hata hiyo ndio siasa tunaleta mpaka kule mashinani.
Ndio. Ndio.
Unasikia blogger anatokea tu anakutusi, anaongea mambo mengi ambayo si ya haki na si ya ukweli, ndio aonekane yeye ni tough na wewe uonekane si mtu. Sasa kuleta ile hiyo furugu hapa Kenya ni njia moja ya kujenga chama,
Ndio. Okay.
kwa sababu Wakenya wengi wanaamini hivyo. Ukiwa mtulivu na wewe ndio ile hata internationally recognize you as a leader. Ukiwa lazima ukuwe very diplomatic approach yako, lazima iwe ni jambo linaonekana wewe unaelewa, una respect law, una respect wananchi.
Ndio.
Hapa Kenya watu hawaelewi hiyo, wanapenda hiyo jambo la violence, na hapo ndio nasema Riggy G ako na haki ya kujenga chama chake vile anataka, na Wakenya wako na haki kufuata yeye.
Ndio. Ndio.
Wale wanaona njia hii ni ya haki na wale wanaona hii si njia poa wakae kando.
Ndio. Ndio.
Okay? Pia ukiangalia nchi ya Kenya, nimekupatia historia wakati KANU ilivunjwa wakati ule na ikaingia KANU.
Ndio. KANU.
Sasa wakati ule ndio ulikuwa wakati wa kwanza kumaliza opposition.
Na kutoka wakati huo opposition Kenya haijawahi simama.
Ndio.
Yes, tumwangalie for example baba tunaita Baba Raila. Unamwona ameunda chama, mara anatoka, mara anaingia kwa serikali, mara anatoka, mara anaingia kwa serikali.
Ndio.
Na yeye ndio wale tungesema ndiye mtu ako na nguvu. So hiyo sasa ni njia tunalea wananchi wengine, tukiingia tukitoka, tuingiange tukitoka. Sasa tunaenda wapi? Sasa hata Riggy G ama yule alikuwa naibu wa rais, wakati alitoka kwa serikali, je, alisukumwa nje?
Ndio.
So hakutoka akiwa na furahi. Tukiangalia mtu anaitwa Jaramogi Odinga wakati ule sasa nasema hata yeye pia alisukumwa.
Ndio.
Na kutoka wakati ule ile vile tulizaliwa kisiasa ndivyo tunaendelea kulelewa.
Ndio.
Ukienda hata kule kwa mabunge ya kaunti ni hivi hivyo hivyo. Ukitoa usimame pale useme maoni yangu ni haya, haya yaendi vizuri, hiyo unaanza kusukumwa pia.
Haya ni sawa.
Sasa kule kusukumwa, si bado utatafuta njia ya kukataa kukaa pale, na ukitoka pale unaanza vita. Unaona, so ni vizuri pia, sijui ni nani atatuongoza Kenya, tuunde vyama vya kisiasa vyenye nguvu, vyenye mwelekeo na ziko independent, kwamba nasikia mi nasimama kama chama fulani na msimamo wetu, policy yetu ni hii.
Ndio.
Mbona ukienda Marekani wale wanaitwa Republican na wale wanaitwa Democrat, hakuna mmoja utasikia anasema ninaingia kwenu.
Ndio.
Hapa juzi wakati siasa ya Marekani ilipoisha, wakati Trump aliingia, ambassador ule walikuwa hapa Kenya, siku hiyo tu matangazo nilisikia anasema yeye akisema nimeacha kuwa ambassador, manake mimi si support ile serikali imeingia, na anajua hataendelea na hata hawezi kwenda tena kunyenyekea kwa rais amwambie niwache nikae Kenya.
Ndio. Ndio.
Manake ile policy yake na ile ideology ya chama chake, mlengo wake ule anafuata, anajua hautaingiana na huyu. Na sasa sisi tuingiange tukitoka, tuingiange tukitoka.
Ndio.
Unaona sasa hapo sasa ndio Kenya ilipoteza mwelekeo na tutaenda hivyo, na huo ndio ukweli wa kisiasa. Sasa hii kwa inchi pale hata ukienda kule kwa counties utasikia unasema, unaambiwa wewe kama utamuomba, utanyenyekea na utamuomba gavana kwako hakutafanywa kazi. Unasikia hivyo kwa huko kwa counties, na wewe umechaguliwa. Sasa hapo unaambiwa commit this political crime
Ya kunyenyekea.
of joining this other side even if it's wrong. Commit it. Morally unaambiwa hivyo. Na watu yako wanakusukuma, utafanya nini?
Ndio.
Sasa hii ukisikia watu wakiongea, unasikia kama juzi nikiwa huko Homa Bay, unasikia watu wanakuambia hii barabara tulipata wakati wa nusu mkate. Huyo ni mwananchi anakuambia hivyo, anakuambia it was good for us to kill our opposition position and join the government so that tupate hii. Unaona sasa, hiyo ni siasa ya Kenya. Now you have to so you could call it a political socialization.
Ndio.
We are socialized like that.
Ndio.
And that's why unaona begging it has become a part of our life.
Like.
Young generation wale wako na energy, ukienda pale yote ni mheshimiwa, tupatie kitu tunywe chai.
Ndio. Ndio.
Hata mtu ako kazi.
Ndio.
Manake that independence it's not in our mind. Ukienda nchi zingine hata ukute mtu anakufa na njaa, umpatie pesa na kuja, what for?
Ndio.
I have not worked for you. Unaona, that their culture.
Ndio.
Okay? Now the state of in those countries take care of mwananchi in equality.
Yes.
Yeah? Equally, not kumwambia wewe ni hapa kwa hivyo mkufe njaa.
Ndio.
Unakumbuka slogan moja wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mamlaka. Unakumbuka watu wanasema sisi twala nyama nyinyi mwameza mate. Can you imagine that?
Ndio.
What were we saying? If you are not in our side, you get nothing. You keep seeing us eat. So hapo ndio sasa tutatafuta njia fulani turudi tuseme Kenya ni nchi moja, equality na ile sheria, I mean, utekelezaji kazi wa serikali ufanye bila kushurutisha mtu afanye hivi ndivyo afanye vile, maanake ulipaji kodi ni equal, ni wa kila Mkenya.
Ni wa kila Mkenya. Tukianza uliniambia kwamba chama cha Wiper kitaunda serikali ijayo mwaka 2027.
Asante. Yeah, tutaunda serikali. Yes.
Na hiki chama cha Wiper kipo katika hiyo United Opposition ambapo DCP ipo ndani ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua.
Yes. Yes. Yes.
Ambaye kwa siku moja alisimama katika kaunti ya Kitui akasema Wakamba mko na kura ndogo ama chache. Ni vipi mmekuwa sasa mnaweza ungana pamoja na muwe na ule uaminifu wa kwamba tunaweza pelekana mahali tukiwa hivi kama hizi chama?
Wacha nikwambie.
Ndio.
Na unajua Mungu kuna vile anapelekanga nchi. Wakenya saa hii wanatafuta kiongozi, kiongozi ambaye ako hivi. Jambo la kwanza ni mtu anaweza unganisha taifa bila kuleta mgawanyiko. Jambo la pili, Wakenya wanatafuta kiongozi ambaye ni mwaminifu.